Leo nataka nikupeni kwa vitendo kwamba katika mambo ambayo yanapelekea watu wapate maisha mazuri, wafungukiwe na riziki, jambo la mwanzo shekhe ameeleza kwenye khutba, watu wasimame qiyamu laili. Ina siri kubwa ili upate hela. Na katika dua njema kabisa Muislamu na kuhimiza muombe Mungu akupe hela. Kupauka hakufai. Haiwezekani ukoo wenu mzima hakuna aliyekwenda haji kweli, ukoo mzima hakuna aliyekwenda Maka. Haiwezekani. Tumuombe Mungu kinaga ubaga, Mungu atupe hela. Kwa hivyo qiyamu laili ni katika miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa fedha haraka. Na nyingine dua ipo, Mtume kaifundisha baada salati aljumaa. Leo ukisoma kitabu kinaitwa Misbahu Dhalami wa Bahjatil Anami fi sharhi Nailil Marami, Bwana Mtume anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, anasema hakika Mtume anasema hivi, man qaraa ba'da salati aljumaa qul huwa Allahu ahadun mi'ata marra wa salla ala nabii sallallahu alayhi wasallam mi'ata marra thumma qal, kisha mtu huyo akasema Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak lam tamurra jum'atani hatta yughniyahu Allahu ta'ala. Sallu ala nabii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayesoma baada ya sala ya Ijumaa qul huwallahu 100 na akamswalia Mtume mara 100, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, ikfini bihalalik, nitosheleze mimi kwa vya halali, an haramik, tena wa aghnini bifadlika amman, Mwenyezi Mungu na unitajirishe kwa fadhila zako. Ijumaa hii mimi na wewe tukiswali Ijumaa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmat, hizo mbio zake utadhani kuna bomu la machozi msikitini. Tunakosa, tutaendelea kupauka. Angalia hali uliyokuwa nayo mpaka kesho yako hujui itakuwaje.